Yes, mambo vipi mtazamaji wa Nyanza Flash? Hii ni Sports na Kitaa, jina langu ni Abu Mtiala. Leo bwana, tumebahatika kutembelea katika mtaa wa Buhongwa, ni mtaa fulani hivi maarufu sana hapa jijini Mwanza. Tumekutana na wadau wa soka, wafanyabiashara hawa, wajasiriamali. Niko na kaka hapa amekula uzi wa Yanga, mwingine hapa amekula uzi wa Ruangwa. Hapa tunazungumzia Namungo, lakini hatujui si ni Namungo kweli au inakuwaje? Kaka, mambo vipi?
Salama.
Wanakuita nani bwana?
Naitwa Eliaki.
Wanakuita Elias.
Elias.
Mbona kinyonge?
Aso kinyonge.
Au ndo Yanga inakupa pressure?
Amna, Yanga iwezi ikanipa pressure.
Shida ni nini?
Nipo tu fresh.
Bwana Elias, umekula uzi wa Yanga. Juzi tumetoka kukipiga hapo Yanga dhidi ya TP Mazembe, mkatoa suluhu ya goli 1-1. Sasa kabla tujaendelea, ngoja nimpe hi brother. Brother, mambo vipi?
Bwana fresh.
Wanakuita nani?
Naitwa John Mkongwa.
Sasa brother, simuona amechangamka. Hebu brother niambie, umekula uzi wa Namungo, lakini mimi sielewi ni Namungo kweli au
Huku Namungo nimekuja kutafuta hifadhi tu nini kwa ajili ya kushindia, ila mimi ni mnyama.
nyama mwenyewe? Hapa kweli tumebalance. Hapa tuna Yanga, hapa tuna mnyama. Sasa nataka tuzungumzie tu kwa uchache kuhusiana na klabu bingwa na kombe la shirikisho. Yanga unashiriki klabu bingwa Afrika dhidi ya TP Mazembe, mchezo uliuonaje wewe kama mshabiki wa Young African?
Mimi kama mshabiki wa Yanga mchezo nimeona vizuri, of course. Ulikuwa ni mchezo mzuri, maana ukiangalia bado ilikuwa ni mechi ya ugenini na tumejitahidi vizuri. Kwa hiyo alama moja tulioipata, mi naona kwetu ni alama nzuri, ni hatua nzuri kwa sababu watatoka kule watatufuata hapa nyumbani na mimi hapa nyumbani tutapata matokeo mazuri na itakuwa vizuri.
Kwa hiyo tunaiona Yanga anaweza kafuzu hatua robo finali.
Yanga inaweza ikafuzu maana kama mchezo wewe mwenyewe uliuona, mchezo ulikuwa na mabadiliko tofauti na michezo mingine yote iliyopita. Kwa mchezo wa juzi mabadiliko yalianza kuonekana. Dube alikuwa afungi kwa muda mrefu, lakini angalau juzi alijitahidi dakika za mwishoni akapata goli. Kwa hiyo angalau sisi kama mashabiki wa Yanga sasa hivi tunaanza kuwa na hamasa na tunaamini timu yetu bado ina uwezo wa kushinda.
Sasa tukihamia kwa shabiki wa Simba, bwana Simba jana dhidi ya FC Sfaxien mkatoka na ushindi wa goli 2-1. Hebu kwanza unazungumziaje mchezo, tathmini yako kama shabiki wa Simba?
Mchezo ulikuwa mzuri na Simba kwa kweli kwa pale kwa Mkapa hamna asiyejua. Kila jambo kwa Mkapa, tukiwa kwa Mkapa tunajulikana kabisa sisi ni wazee wa ubaya ubwela. Na mchezo kwa kweli ulikuwa mzuri. Walijitahidi tahidi kutuchelewesha, lakini kama inavyozoeleka mwanaume anachelewa tu kula ila halali na njaa.
Mwanaume anachelewa kula,
Mwanaume anachelewa tu kula lakini halali njaa. Kwa hiyo walijitahidi kujipapatua, mwisho wa siku kama tulivyowafanya.
ushindi wa goli 2. Sasa nafasi ya Simba unaiona wapi katika kombe la shirikisho?
Hapa tunaenda hadi fainali kabisa, sisi hatuna dogo mwaka huu.
Timu ya soka ya Simba mmeshinda, lakini wanasema Simba hamna mchezo mzuri, yani mnacheza hamuoneshi performance nzuri ambayo inaweza kawaridhisha kufika hatua ya robo finali, nusu finali. Wewe kama shabiki wa Simba unalizungumziaje?
Mimi kama shabiki wa Simba naweza nikalizungumzia hilo kwa upande kama huu. Kwa sababu unajua nini? Simba ya safari hii sio kama ile ya miaka mingine. Safari hii tumesajili wachezaji karibu kikosi kizima. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado sisi tunapata faida tu. Kwa sababu uwekezaji wetu ndio tumeanza, tumewekeza wachezaji wapya wako pale, lakini bado tunaendelea kujenga timu na matokeo tunapata. Kwa hiyo sisi tunafurahi tu, tunaendelea vizuri sana.
Nafurahi imeendelea vizuri japo hamuoneshi performance nzuri uwanjani.
Performance nzuri itakuja kwa sababu sasa hivi kuna dirisha dogo, tunaongeza wachezaji pale, mapungufu yameshaonekana. Nafikiri Mo mwenyewe anaona, ni mwenyekiti wa timu pale, mambo yatakuwa vizuri.
Mfano kama kosa alilofanya jana beki Che Malone kuchomesha pale, wewe kama shabiki wa Simba unalizungumziaje lile goli ambalo Che Malone amechomesha?
Mimi lile sioni kama ni kosa kwa sababu yule mchezaji namfahamu toka amefika mpaka leo. Kwa ile ile ni kuteleza kibinadamu tu. Ndio.
Za kibinadamu. Tuje kwa shabiki wa Yanga. Yanga michezo miwili mmepoteza, dhidi ya TP Mazembe ndio mmeweza kushinda. Unasema unaiona nafasi kwa mpaka sasa hivi imebakiza michezo mitatu, ndio miwili nyumbani, mmoja ugenini, si ndio hivyo? Sasa nafasi yako hapo unaiona wapi?
Mimi nafasi ya kushinda of course ipo. Maana ukiangalia kwa Al Hilal ndio tunamfuata ugenini na si kwamba hatujaujua mchezo wake.
Mchezo wake tushaujua. Kwa hiyo angalau tutaenda kule, lakini tunaenda tukiwa tunajua ana mchezo wa aina gani, tunaelewa ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukashinda, maana naamini wachezaji pia watakuwa ni wale wale. Nafikiri of course wanaweza wakafanya vizuri, inakuwa sio mbaya kiasi hicho.
Huyo Al Hilal, kumbuka michezo yake mitatu yote ameshinda. Ndio timu ambayo mpaka sasa hivi inaonyesha kusurprise katika mashindano haya kwamba kuna majanti wanafanya vibaya lakini wanajikongoja, lakini yeye michezo mitatu yote ameshinda. Nyie mnaenda nyumbani. Hebu niambie hapo, sijipe matumaini ya kila huku kumbe leo upande mwingine na
Matumaini yapo. Of course mtu anayefanya vizuri siku zote, kwa kuwa yeye anaona anafanya vizuri, anaweza akajisahau, na atakapojisahau sisi inakuwa ndo nafasi ya kuweza kupata matokeo. Lakini kama atajitambua na kuendelea kuheshimu mchezo, basi mambo yanaweza yakawa magumu, lakini kama ataweza kujisahau tu kidogo, tunaweza tukapata ushindi ugenini.
kwa nyie Yanga sasa hivi kufanya vibaya, tuseme mmekuwa mmejisahau kidogo.
Of course ukiangalia mi kwa jinsi ninavyoona timu tu, kuna mambo yalikuwa hayajakaa sawa kwa mpaka sasa hivi, na hata majeruhi yalichangia sana. Lakini juzi uliona mchezo dhidi ya Mazembe, wale wachezaji wote waliokuwa majeruhi walikuwa tayari washarejea mchezoni, na kwa jinsi walivyokuwa wamesharejea mchezoni uliona mabadiliko. Mabadiliko yalionekana, Mzize aliingia akaanza kuchangamsha timu. Of course mabadiliko yalionekana.
Mabadiliko yalionekana ndo kapelekea mkatoa suluhu ya goli 1-1. Twende kwa shabiki wa Simba. Mna michezo miwili ugenini, mmoja mnamalizia nyumbani kama sikosei, si ndio? Nafasi ya Simba kufuzu hatua robo fainali, nusu fainali, tena wenyewe mnajipapatua kwamba mnasema mwaka huu kombe ni letu. Haya ni maneno tu au mnajiamini kabisa?
Sisi unajua tumeshazoea kufanya vitu vikubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongea kwamba ili kombe tunabeba, sisi ni watu wa maono ya juu. Kwa hiyo kwa mtu mwingine wa kawaida ambaye hajui mpira hawezi kuelewa tunaongea nini. Lakini nakuhakikishia tunaenda kufanya usajili dirisha dogo. Timu yetu itakuwa nzuri sana na tuna uwezo wa kuleta kombe nyumbani.
Hapo kwenye usajili unatamani kocha au kamati ya ufundi imuongeze nani? Wapi pengo ambao unaliona katika timu ya Simba?
Timu ya Simba kwa sasa hivi pengo lipo kwenye ushambuliaji, naona bado hapajakaa vizuri. Alafu tukiongeza na beki kule kidogo, angalau tusimtegemee tu huyu nani peke yake.
Che Malone.
Tusimtegemee tu Che Malone peke yake, angeongezewa mtu mwingine mkali kama Che Malone, timu yetu inakuwa ni uhakika zaidi.
Inakuwa ni uhakika zaidi na mnategemea kabisa kuchukua kombe mwaka huu.
Kombe linakuja.
Kombe linakuja.
Yaani baba ni ubaya ubwela.
Baya
Kwa hiyo tumedhamiria ubaya ubwela, kombe tunaleta hapa.
au sio?
Mtani tunaona kashaanza kurudi nyuma. Wakati mtani anarudi nyuma anatupisha sisi, ndio tunakuja kwa spidi huko juu.
Mtani ameanza kukubali. Sasa tuzungumzie mchezo wa jana kidogo. Baada ya mechi kumalizika, Kibu Dennis unamzungumziaje?
Kibu Dennis mkandaji anajulikana. Yule bwana mimi namkubali sana, kwanza ni mwamba na ameshatuokoa kwenye mechi nyingi, hadi mechi za dabi kwa mtani hapa anatuokoaga Kibu, na ni mchezaji wa kweli anayejituma sana. Pale Simba wangepata wachezaji hata watatu wanne wanaojituma kama Kibu Dennis, timu yetu itakuwa nzuri sana.
Na vipi fujo zile za jana? Waarabu unawaambia nini Waarabu?
Mwarabu bwana, unajua mpira wake siku zote ni ule wa kulalalala. Alifanikiwa kupata ile draw, yeye akajihesabia kwamba atatoa draw. Na wakati huo mnyama ana njaa kali, anataka kula nyama. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya sisi ni kumuinda tu taratibu taratibu, tunajua sisi tutampatia wapi. Tulivyokuja kujua tu dakika ni za nyongeza, basi tukapigiana tu ishara wachezaji wangapi mle ndani, dakika nusu tu kikaeleweka.
Lakini kumbuka mmeharibu viti vingi sana.
Viti vimeharibiwa kwa sababu ya wao walitaka kuleta fujo, na mwanaume aliyekamilika hawezi kubali kupigiwa nyumbani kwake. Hiyo inaeleweka kabisa. Kwa hiyo viti vimevunjwa ili tupigie watu wasituletee ujinga nyumbani kwetu.
Wewe kama shabiki wa Yanga unazungumziaje kwanza performance ya Simba? Turudi sasa kama kwa mpinzani wako. Ni kweli unaona anaweza kafika hatua ya mbele zaidi?
Kuhusu Simba, mimi kama mtani naona yuko kwenye nafasi nzuri. Of course wanacheza mpira vizuri, wachezaji wanajuana uwanjani. Of course ukiacha wachezaji kujuana uwanjani, mpaka sasa hivi wamezikusanya alama 6, na ukiangalia bado wana advantage ya michezo miwili ambayo itapigiwa nyumbani.
Kwa hiyo ukiangalia tu kwa michezo hiyo miwili ambayo itachezwa hapa nyumbani, endapo atafanya vizuri, basi tayari mpaka sasa hivi wewe mwenyewe unaona nafasi kubwa wanayo.
Nafasi kubwa anayo. Tuje na wewe bwana, wewe kama mtani unaizungumziaje sasa timu ya Yanga? Ni kweli wana nafasi ya kwenda hatua robo finali mpaka nusu finali kwa hizi mechi tatu ambazo tumezitazama?
Kwa jinsi walivyoanza msimu huu siwaoni wakifika hata robo. Kwa kweli mtani labda ajipange kwa sababu kwa ajili ya wakati ujao. Mwaka huu amekufa vibaya.
Wamekufa vibaya.
Tumemuua amekufa vibaya.
Wewe kama mtani, ni nini kwanza kinawasumbua labda mpaka hali imekuwa hivi Yanga ambayo tulitegemea ifanye makubwa zaidi?
Yanga kwa sasa hivi nafikiri walilewa sifa. Unajua wamepanda karibu misimu mitatu hii, wamepanda juu sana, wakajiona Simba ni timu ndogo. Na sifa zile zimewalewesha kwa kweli, kwa sasa hivi hawawezi kufanya vizuri. Ndio.
So poa. Yanga mmeelewa sana sifa. Hebu tumalize na timu yako ya soka ya Yanga. Unawaambia nini mashabiki wenzako ambao wanakutazama sasa hivi, uwatoe hofu kuhusiana na kwanza ligi kuu tarehe 19 mnacheza na Mashujaa. Hebu tumalize hapo.
Mimi cha msingi nipende tu kuambia washabiki wenzangu wasiwe na pressure sana. Waga kwenye mpira lazima pawe na matokeo matatu, si ndio? Kwa hiyo of course hatuwezi kila wakati tukafanya vizuri, na wakati timu ambazo tunaingia kupambana nazo uwanjani wenyewe huwa wanahitaji ushindi pia. Lakini kitendo cha kukosa matokeo kama sisi huwa haitufurahishi kama sisi washabiki. Lakini ndivyo ilivyotokea. Lakini cha msingi ni kuwa na moyo tu. Ni kuwa na moyo, tuache kuwalaumu wachezaji. Ni kweli tunaweza tukawalaumu wachezaji, lakini ni hali tu za kimchezo. Ukiangalia wachezaji mwanzoni walifanya vizuri, mambo yalikuja kubadilika ghafla. Kwa hiyo of course kama labda ingekuwa ni changamoto ambayo ilianza kwa muda mrefu, tungekuwa tunaweza tukasema labda ni changamoto za kiusajili, ila mambo yamekuja kuharibika hapa mwanzoni. Ya, mambo yamekuja kuharibika hapa mwanzoni. Kwa hiyo hata sasa hivi kwenye usajili itakuwa sio kitu cha kukurupuka sana kwenye hili dirisha dogo.
Na hapo kwenye usajili, ujio wa Israel Mwenda unauzungumziaje?
Kwa Israel Mwenda of course ni beki mzuri, ni beki mzuri. Anaweza kucheza beki ya kulia, beki ya kushoto pia anaweza akaimudu vizuri. Kuhusu Israel Mwenda hatujakosea sana kiasi hicho. Ya, labda sehemu ambayo ina changamoto sana kwa sasa hivi kwa upande wa mafua, tunakuta tunatengeneza nafasi nyingi, lakini nafasi za kupata mtu anayekamilisha zile nafasi tunazozitafuta ndo inakuwa ni shida.
Moto.
Ndo inakuwa changamoto sana. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Tunamaliza hivyo. Tumalize na shabiki wa Simba. Sasa tunaingia katika ligi kuu na mchezo tarehe 18 dhidi ya Ken Gold. Hebu tuambie hapo wewe kama shabiki wa Simba.
Ken Gold pale naweza nikasema ni mlenda tu, kwa sababu hiyo ni timu ambayo iko mwishoni kabisa kwenye msimamo. Kwa hiyo pale sisi tunapita tu.
Pale mnapita tu.
Pale sisi tunapita tu, tunaangalia mechi zinazokuja, na safari hii kombe linakuja Msimbazi pale.
Neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wenzako wa timu ya soka ya Simba Sports Club.
Kwa mashabiki wa Simba nataka tuendelee kuishangilia timu yetu. Tuende nayo bega kwa bega, umoja ni ushindi. Kama kawaida tuendelee kupeperusha bendera kama tulivyozoea miaka yote.
Asanteni sana jamaa. Mashabiki hao hapa tulikuwa na shabiki wa Simba, hapa shabiki wa Yanga. Amemaliza hivyo. Jina langu ni Abu Mtiara na hii ni Nyanza Flash Sports Kitaa. Tukutane tena sehemu nyingine. Nilikuwa hapa Buhongwa kuzungumza masuala ya michezo. Bye bye.